Kuna uwezekano mkubwa ugonjwa huu ukahama Malawi sasa ukaja kwetu. Sasa nini kifanyike? Cha kufanya ni kuendelea. Ukiona kuna mwizi anataraji kuja nyumbani kwako na unajua atakuja, maana yake uongeze ulinzi ili atakapokuja asiweze kulipita geti. Kwa hiyo kinachofanyika kwa sasa hivi ni kuwachanja watoto wote toka aliyezaliwa leo mpaka yule umri wa miaka 5. Maana yake ni kwamba hatutaangalia kwamba amepata chanjo ya polio au hajapata. Tutawachanja wote ili kuongeza kinga.
Ndugu washiriki, na imani wote hapa tutakuwa mashahidi kwamba hii chanjo kwanza sio ngeni. Wale wenye watoto ama walezi wanajua kabisa mtoto anapojifungua hizi chanjo huwa zinatolewa kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii sio kitu kigeni. Hata mi mtoto wangu tu alimaliza dozi tarehe ngapi, sijui tarehe 2. Sasa kwa kampeni hii inatakiwa tena akapate dozi nyingine, na yule mwingine alishamaliza ndio hivyo hivyo. Pamoja na jitihada zote zinazolenga kuwalinda watoto dhidi ya ugonjwa huu wa polio, Wizara ya Afya imeandaa kampeni maalum ya utoaji wa chanjo ya polio kwa watoto chini ya miaka 5. Kampeni hii inatarajiwa kufanyika katika maeneo yote ya mkoa na wilaya yetu ikiwemo. Katika kampeni hii chanjo ya kukinga watoto dhidi ya ugonjwa wa polio itatolewa katika vituo vya kutolea huduma pamoja na maeneo yote yatakayoainishwa na halmashauri husika. Kwa maana ya maeneo kama masokoni, wataainisha sehemu mbalimbali ambapo chanjo hii itatolewa, na naamini hapa watatueleza ni maeneo gani ambayo hizi chanjo zinaweza zikatolewa. Ni pamoja na chanjo kupita nyumba kwa nyumba.
Ninaamini Katavi tutafanya vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna lugha ya kusema mikoa ya pembezoni, mimi huwa siipendi sana, na kama TAMISEMI kwa kweli kuna vitu pia tumejaribu kufanya kwa mikoa ya pembezoni ili pia kuweza kuondoa hiyo connotation. Mikoa ya pembezoni ndio tena tunapaswa kufanya vizuri zaidi kuliko mikoa ya katikati, kwa sababu kule wako relaxed. Sisi tuna mikoa ya jirani, amini nchi za jirani, tunapakana na nchi ambazo wakati mwingine kule hawako stable, mifumo yao haiko mizuri, kwa hiyo ni rahisi kupata magonjwa yanayotokana na majirani zetu. Kama Rukwa mwezi uliopita pia kulikuwa na kipindupindu, lakini kesi zilitoka ng'ambo ya ziwa. Kwa hiyo unaweza ukaona. Kwa hiyo ile ya mikoa ya pembezoni naamini sasa hivi tutafanya wonders kwamba Katavi na hasa Mpanda na Nsimbo lazima waonyeshe maajabu kwamba watoto wote waliolengwa, ikiwezekana tutazidi hata wale ambao wako kwenye makaratasi. Kuna wengine tutawaona kule wapo na tutaweza kupata chanjo.
Farijika sana tunapoona nchi kwa ujumla inashughulikia kinga. Kushughulikia kinga ni dalili ya ukomavu, kukomaa. Iliyobaki sisi wazee ni kuwatakia kila la heri watendaji kuifanya hii kazi kwa kweli.